Wamekuzoea huko jela, watafikiria ni bwana jela. Wengine wanasema Yusufu wa wapi? Wa jela? Waziri mkuu. Wewe sio waziri mkuu tena.
Thank you Jesus.
Farao akamwita Yusufu Safenathi-panea.
Akamwoza Asenathi binti Potifera.
Akamwoza akasema, ukapela bye bye, nataka uwe na heshima. Akamwoza na binti
Potifera.
Potifera, binti wa Potifera anaitwa Asenathi. Yeah. Ukaolewe kwa jina la Yesu na mfalme. Kumbe Bwana, wakati kuna mtu anaenda kwenye msimu wake wa waziri mkuu, kuna mtu anaenda kwenye msimu wake wa ndoa.
Oh my God, my God.
Huyo Asenathi yeye alikuwa anasubiria, naye anaomba, Baba, msimu wangu ndio majira yangu ndio na do ikamdondokea tu. Neema sio na do. Na do ni bahati nasibu sasa. Ikamdondokea yeye tu neema. Asenathi anaolewa. Anaolewa. Imagine kuna waziri anakuja sasa hivi, ndio mume wako.
My God, my God.
Ndio mke wako. Nimesikia amen tatu tu, watu wanasema hii haiwezekani. Ujinga mtupu. Na hujaolewa, umekaa tu hapa, wanaume wote wanapita wa maana, unaangalia tu. Na anasema kuna waziri anakuja, ni mume wako, unaniangalia tu. Na hujaolewa. Umempa nani hiyo nafasi? Eh? Yusufu bwana jela anaoa. Kuna mtu anaolewa kwa heshima.
Oh my God, my God.
Anapanda gari ya Yusufu.
Na iwe hivyo.
Tena kuna amri zingine anakuwa anamuuliza Yusufu, kwa nini usinani ule? Ninyi ule. Piga. Akiona kuna kajamaa kasumbufu kachawi kwenye mji, minyako. Hai. Hebu tumalizie huo mstari.
Yes.